Mimi hapa ndo unanichanganya. Mgunda umenitajia takwimu zake akiwa na Simba ameonekana kufanya vizuri, lakini ukiangalia asilimia wachezaji ni wale wale, inakuwaje tena wachezaji wale wale wanacheza vizuri?
Kaka, umeona wachezaji wa Simba? Hakuna mchezaji mbovu pale. Wasubutu waseme mbovu pale, watoke waende timu zingine afu utaona. Mkude si yule, si tumesema Mkude mbovu, mlevi, hafai.
Hey.
Mkude si yule kacheza na Mamelodi kwa kiwango kile.
Watu wamemuimba kweli.
Kikubwa ni fiziki, yani uangalizi, malezi ya wachezaji wa Simba ni mabovu. Uongozi hautoi malezi bora kwa wachezaji wa Simba, ndio maana morali zao ziko chini, mazoezi hovyo, mazoezi ya fiziki wachezaji hawana fiziki. Haya, Okrah yule pale, Augustine Okrah, si uliambiwa mbovu? Si aliachwa na Simba?
Mara mlevi nini?
Mlevi si kitu gani? Si yule pale anacheza mpira, kwani pombe na maana Tanzania zimeisha? Kwamba anacheza mpira Maka sasa hivi yuko peponi pale anacheza mpira.
Ukute zimeisha kweli wewe.
Umeelewa? Tena sasa hivi ndio zimezinduliwa zingine, kuna mpaka Smart Gin Kisungula zimegunduliwa.
Ukute zimeisha kweli.
Mbona wale pale wanacheza mpira? Mudathir Yahya katoka Azam kaonekana hafai yule, kakaa miezi 6. Usimamizi wa Yanga ni mzuri.
Hana timu.
Wanasimamia wachezaji wao, wachezaji wanafanya mazoezi kwa wakati. Umeelewa bwana? Fiziki yao iko juu, wanajituma basi. Posho wanalipwa kwa wakati, mishahara wanalipwa kwa wakati, wanalelewa vizuri. Lakini sisi kwetu migomo migomo ya ajabu ajabu, vitu vya ujinga ujinga hakuna.
Hakuna migomo migomo.
Hamna mchezaji wa Yanga anajifunza. Ukiona mchezaji Yanga kaumia, ujue kaumia kweli. Sio kama Inonga anavyotufanyia vile, anakaa chini, mpira unarushwa Mbangula anaenda anafunga, anatoka, anasema anachechemea. Juzi hapa kajivunja tena, mechi ya dabi dakika 12.
Kwani Inonga sina semekana pa majeruhi
Ndio hiyo anajivunja. Huwezi kujua kuna kitu behind the scene. Wachezaji wanafanya kusudi, wachezaji kama watoto. Au mchezaji vile vile mfananishe kama mwanamke. Mwanamke utakapomlea vizuri na yeye ndo atakufanyia mambo mazuri. Lakini utakapomfanyia mambo ya hovyo na yeye atakuwa hovyo. Ndio wachezaji walivyo.
Kwa namna moja au nyingine.
Au namna moja nyingine. Yaani atajua tu yeye huyu bwana jamani ishi naye vipi. Ndio wachezaji walivyo. Kwa hiyo kugoma hawezi kwa sababu ndio mwajiri wake anataka mlipe mshahara. Ila yeye anacheza chini ya kiwango, atakufanyia vituko vya kila aina. Ndio wachezaji walivyo. Kwani Mesut Ozil si alikuwa anawafanyia hivyo hivyo Arsenal? Aubameyang si alikuwa anawafanyia hivyo hivyo Arsenal? Mpaka wakaamua waachie watoe. Kwa hiyo wachezaji ndivyo walivyo duniani kote. Kama uongozi haupo imara, hauko thabiti, kila siku utaizi kufukuza makocha.
Vituko vinakuwa vingi.
Chelsea ile ya kina John Terry, kina Didier Drogba, wamefukuzwa makocha wangapi?
Didier Drogba wa kutosha.
Wa kutosha. Manchester wamefukuzwa makocha wangapi?
Wa kutosha.
Yaani wachezaji ndivyo walivyo. Mchezaji anapomkataa kocha, huwezi ukanani. Akiangalia uongozi unaenda hivi basi na wao wanaenda hivyo hivyo.
Wanaenda na upepo.
Ndio asili ya wachezaji ilivyo. Kwa hiyo uongozi wetu unatakiwa ujitathmini, au kama umeshindwa kujitathmini na kugundua tatizo ni nini, basi wajiuzulu.
Watoke madarakani.
Watoke madarakani, wawaachie watu wengine. So umeshindwa kujitathmini, unatakiwa utoke.
Maana huoni shida ni nini? Unaona kila kitu kiko sawa.
Shida haionekani na watu ambii. Basi kama unashindwa kugundua shida ni nini, basi achia.
Maana yake umeshindwa.
Kwa sababu wengi si washajiuzulu. Katoka Lowassa kaachia madaraka uwaziri mkuu bwana. Msuya kaachia uwaziri mkuu. Nyerere ameng'atuka, baba yetu wa taifa kang'atuka, kamwachia nani?
Alitupa uhuru.
Ali Hassan Mwinyi aliyetupa uhuru. Sasa wewe nani ung'ang'anie? Ni vitu vya kawaida.
Bwana.
Oh, nani Tenga yule kaiachia TFF ile pale. Sasa wewe naachia wengine waendeshe kijiti.
Na acha wengine waendelee. Bana
Wewe si unaipenda Simba, kama unaipenda Simba iachie Simba waje waongoze, wewe kaa pembeni, toa ushauri, vitu vya kawaida tu.
uipambanie.